Ikiwa Polisi Tanzania wanakwenda kukabiliana na Namungo Football Club tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2022 katika mchezo wa Ligi Kuu NBC utakaochezwa uwanja wa Ilulu Lindi. Hapa tumekuja kuwatembelea mazoezini kwao katika uwanja wa chuo cha maafisa polisi hapa Kurasini. Niko na msemaji wa timu ya Polisi Tanzania Bwana Hassan Juma aweze kutuambia namna ambavyo timu ipo, maandalizi yako vipi. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Habari yako?
Kwema kwa mara nyingine tena, habari ya masiku.
Salama, uko vizuri?
Niko poa kabisa, naona hata wewe uko poa kwa kuja kwako huku kwetu leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naona mambo yenu Polisi Tanzania sasa hivi mko hivi.
Yeah, ni kweli. Ni kweli mwezi ndo umeandama. Niseme tu kwamba mwali ametoka mkoleni baada ya kile kipindi cha muda mrefu wa kipigo cha michezo miwili, ikafata sare mara mbili, sasa imefata ni wakati wa kufurahi mara mbili ilikuwa. Na niseme tu kwamba usiku wa leo ukawi kukucha, tunakwenda katika michezo minne ya lala salama, lala kwa buriani, michezo ya mipango mkakati. Mchezo wa mpango mkakati kwa maana kwamba tunakwenda kucheza na Namungo ambayo yuko juu yetu, tunakwenda kucheza na Young Africans ambao tuseme hatuwezi kuwafikia pale waliko. Ni sasa na mbingu na ardhi kwenda kuwakuta pale waliko Yanga kwa sasa hivi. Lakini kwa Namungo, kwa Geita, kwa Kagera hawa uwezo wa kuwafikia na kuwapita tunao. Ndio mechi zilizosalia hizi. Mechi ambayo hatuwekei sana kichwani kwamba hawezi kumshusha aliyokuwa juu ni Yanga. Kwa maana kwamba labda itokee miujiza sasa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano asiwe bingwa. Lakini kwa sasa hivi mahali aliko Yanga ni maana yake ni asilimia 99.5 anaweza akawa bingwa. Anahitaji mechi moja tu apate matokeo awe bingwa. Lakini kwa mahali aliko nafasi ya kuanzia nafasi ya tatu mpaka nafasi ya tano hizi hazina mwenyewe. Kwa hiyo sisi niseme tu kwamba alipokuwepo pale Namungo, Kagera, Geita ambao wako juu yetu tunabisha hodi. Kwa hiyo sisi tunajua tutawashusha wale ndugu zetu wa kaskazini. Wamezoea kucheza baikoko, wale hawana mvuto. Lakini wale wamezoea kucheza baikoko hawana mvuto.
Bwana Coastal Union.
Coast baikoko sana hawana mvuto. Lakini
Lakini umeona mpira wanaopiga sasa hivi.
wanabahatisha. Lakini nikwambie tu kwamba wale hawana mvuto wacheza baikoko, ndugu zetu wa kaskazini, majirani zetu. Wale tunaweza tukawaambia kwamba zile nafasi za juu zile wao watakaa chini yetu, sisi tutakaa juu yetu. Mwamba kaskazini ni mmoja tu. Haiwezekani mcheza baikoko akaa mwamba, hiyo ni ngumu inakuwa. Kwa hiyo wale wengine wale ambao nakwambia wale wengine ambao wamezoea kuoka mikate nao wako juu yetu na tutawashusha.
Hassan weka akiba ya maneno.
Wale ambao wala senene wako juu yetu tutawashusha. Tunaangalia wengine ambao wale sijui wachimba madini pale nao tutakwenda kukutana nao katika machinjio pale ya dimba la ya ushirika pale kwetu, nao tunakwenda kuwashusha. Lakini wa kwanza kwenda kushushwa kisasi kinaenda kuanzia Lindi. Nikuhakikishie tu nikukaribishe Lindi, tunakwenda kuwatengeneza vizuri kabisa. Unajua mikoa ile ya kule kusini mwa Tanzania kule Lindi, Mtwara imekuwa ambayo kidogo mpira kule hakuna, wamezoea kucheza ile ngoma zao za sindimba na zinginezo. Kwa kucheza mpira tuachie sisi ambao tunatokea huku kaskazini mwa Tanzania katika mlima mrefu. Kwa wao kutufunga sisi wasahau. Nikuhakikishie tu kwamba Namungo tunaenda kuwafunga, na tukishawafunga Namungo maana itakuwa ni tofauti wa alama moja sisi na wao. Kama itakuwa tofauti wa alama moja sisi na wao, maana yake kwamba mchezo unaokuja ni dhidi ya Young Africans, tutakwenda kupambana nao tuweze kupata matokeo. Lakini pia mchezo utakaofuata utakuwa Geita. Geita anakuja nyumbani kwetu. Geita ndo tumemwandalia kisasi kikubwa sana.
Geita Gold ya.
Alitufunga 3-1, ndo mtu wa kwanza kutuadhiri sisi toka polisi imepanda je kufunga goli 3. Mtu wa kwanza kutufunga 3 alikuwa ni yeye. Kwa hiyo ni kipigo ambacho kimetuumiza. Sasa yeye katufunga 3, sisi tutamfunga 4. Huo ndo uhakika. Ili na yeye pia asikie uchungu kama tulivyokuwa tunafanya daraja ya kwanza. Daraja ya kwanza ilikuwa tukikutana na Geita, wanatufunga kwao, sisi tunawafunga kwetu. Wanatufunga kwao, sisi tunawafunga kwetu. Alafu sisi tukaambia bakini chini, watoto wadogo hamwezi kucheza ligi kuu kwa sasa hivi, acha sisi tukacheza ligi kuu. Tukaja, lakini tumeenda kwenye ligi kuu kwa msimu wa kwanza, tunakutana nao wanatufunga 3 kwao. Lakini sisi nikwambie tu hakuna cha mpole, hakuna cha nani, atakapokuja kwetu tutawashughulikia. Na tunakwenda Lindi, nikwambie tu kwamba tunawajua. Kichua tumezoea kuona chua katika mchele. Kwa hiyo hatutishi. Ukienda sijui Makame tumezoea tukuvaa msuli akiwa Pemba. Kwa hiyo tuweze kucheza mpira akatusumbua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ni watu ambao hawatuumizi kichwa. Na faida kubwa tulionayo sasa, yule top scorer wetu Vitalis Mayanga anarejea. Kwa hiyo kurejea kwake baada ya kuwa nje takriban majuma 6 baada ya kufanyia upasuaji kidole cha mguu tokea tumecheza mechi na Simba alipoumia pale nyumbani, kulikuwa kuna kuongeza kitu sasa kwa machaguo ya mwalimu nani aanze pale katika scoreboard yake pale ya kutupia. Kwa hiyo tutakuwa na watu wengi wa kutupia. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba bahati nzuri sasa tunakwenda mwishoni, vijana wameendelea kuwa wengi. Wote walikuwa hawachezi, walikuwa majeruhi wamerejea. Kwa hiyo kurejea kwao tunaenda kumpiga mtu.
Umezungumzia pia hapo kwa Vitalis Mayanga, lakini pia tumemwona Saidi Juma Makapu, tumeona pia wakiwa wanafanya mazoezi hapa, na katikati hapa kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tunasikia kwamba bwana Vitalis Mayanga, sijui Saidi Juma Makapu hawajulikani walipo, lakini leo hapa tumewaona, labda tunaweza kusikia kutoka kwako.
Nikwambie tu kwanza, cha kwanza Makapu, Metacha, Vitalis, Adamu Adamu ni maingizo mapya katika msimu huu. Rajabu Athumani yuko Tarik Abdallah Simba ni watu ambao waliosajiliwa msimu huu. Katika usajili wa msimu huu wa Polisi Tanzania wote nilokutajia ni watu ambao wana mikataba takriban ya miaka miwili na wengine kuendelea miaka mitatu. Kwa tunaamini kwamba bado ni mazao yetu, bado ni watu wetu, labda itokee vinginevyo. Kwa nikwambie tu kwamba wale wanaweza kusema sio Posa anaenda huku, sio anaenda huku, bado wakati huu, kwa sababu bado watu ambao wana mikataba na sisi. Lakini pia kikubwa ambacho tunachokitazama sasa kwamba kuimarisha kikosi chetu kwa msimu ujao, kwa maana kwamba wale ambao wanakwenda kumaliza mikataba tulionao, kwenda kuangalia namna gani ambavyo tunaongea nao na kuimarisha mikataba yao, kuongezea mikataba mipya ili waendelee kutumikia kikosi chetu, kwa sababu tunataka msimu ujao tusipate tabu kama tulivyopata msimu huu ya kuwa na idadi kubwa majeruhi afu hujui nani anaenda kuanza wapi. Hiyo ituathiri kidogo. Kwa hiyo kama tutakuwa na maingizo mapya, watu wakashazoeana kama hivi sasa tutakuwa usio na maingizo mapya mengi, kwa maana kwamba washakaa tayari wameshazoeana, wanajua mpira unacheza kwenye njia zake, ujue mpira una njia zake, sio kama na vitu vingine kwamba eti leo tu itakuwa tuibubu, kesho tu halina bubu. Lakini mpira bwana kwenye njia, eka kwenye njia, eka tucheze, ndio mpira na falsafa hizo. Tofauti na mapishi jikoni mnaopika kina mama mnajua. Kwa maana leo unaweza kuweka roiko mchuzi mix, kesho naweka binzari. Najua wakati wa binzari sijui kama ulikuwa bado mkubwa, ulikuwa bado mdogo mdogo, bado unasoma. Wakati huo tunapika na binzari. Umeona? Baadaye kaja kaboreshwa, ndio hiyo mchuzi mix na kingineko. Kwa wachezaji wetu hao wote ambao wanasema sema hawa ni wachezaji wa Polisi Tanzania, walikuwa hawaonekani kwa sababu mbalimbali, umeona? Lakini wamerejea. Wengi walikuwa majeruhi. Majeruhi ndio waliofanya wasionekane kwa muda mrefu. Kwa kutokana kwamba wamepona saizi, kama unavyoona timu nzima hii ndio timu ya Polisi Tanzania. Kwa ndio wale ambao wameenda depo, ambao baadhi wako kama 7 hivi wako depo mafunzoni, ambao nafasi zao zilizibwa na baadhi ya watu katika dirisha dogo. Lakini waliobakia wote ambao tuliwasajili msimu huu tulioanza nao, nashukuru Mungu tuseme kwamba tumeenda kumaliza nao tena michezo hii minne ya mwisho. Wote wamerejea, kwa hatuna shida kwamba kama tulivyoanza kwa kutoa dozi, tunakwenda kutoa dozi kule Lindi. Lindi unajua katika watu wepesi wa kuwafunga kwao, na Mungu ni mtu mwepesi sana. Unajua Lindi
Kwa nini Namungo?
na Mungu hatusumbui. Yaani na Mungu ni sasa na chumvi. Chumvi kule kwao, tunalima kwao chumvi kwa wanavuna ukanda bahari, ukienda kule ndo wao. Chumvi haikosekani kwenye kitoweo. Chumvi haikosekani jikoni. Ni dawa jiko, anasema ndio mkubwa wa jiko. Kwao na Mungu ni kama jiko, yani kama chumvi kwa jikoni. Kwao hatupi tabu. Angalau mechi ngapi alizocheza kwake alivyofanya matokeo yake. Matokeo ya mechi za ligi alizocheza na Mungu pale kwake hakufanya vizuri sana kwao. Amefungwa fungwa timu nyingi ambazo sisi tumewafunga funga. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa pia tutawafunga. Lakini nikwambie tu michezo mingi tukikutana na Mungu, iwe kwetu iwe kwao, tumekuwa tukipata matokeo. Kwa hatuna hofu, tunaenda Lindi tukiwa hatuna hofu. Sasa na niseme kwamba mkeo ukimjua hakupi tabu. Hata usiku unajua yule mke wangu, hata kama unaona kivuli chake unajua kile kivuli cha mke wangu sio cha mtu mwingine.
Lakini kwa mchezo wa mkondo wa kwanza mlishindwa kuwafunga mkiwa nyumbani, mlitoka nao suluhu.
Ni ukweli walibahatisha. Walikuta kati tuko tuna idadi kubwa majeruhi kipindi kile. Ndio maana wakapata ile hata ile suluhu. Lakini vinginevyo angekuta kama mziki uliokuwa hivi sasa hivi uliouona huu mziki uliokamilika, yuko Vitalis, yuko Adamu, yuko Makapu, wako wote, timu nzima ipo sasa hizi. Hatufungwi. Ni kuhakikisha kama nilivyowaambia mashabiki wetu kwamba mechi hizi nne, mpango mkakati wa Polisi Tanzania katika mechi hizi nne, tukikosa kuvuna alama 12 basi tupate alama 10. Kwa maana kwamba tukipata alama 10 tunamaliza top 4. Hakuna kingine. Na uwezo wa kumaliza top 4 tunao. Nia tunayo. Uwezo wa kuwafunga walio kwa juu yetu tunao. Sasa tuchague tuwafunge goli ngapi? Wenyewe waanze kukaa, sasa waanze kutafakari, tutakutana na Polisi watatufunga ngapi? Tulifunga Biashara 2, tulifunga Mtibwa 2, sawa muwe. Tuzidishe zile dozi ya 2 2 iendelee au tuanze kutoka 2 twende kwenye dozi ya 3 3. Maana kwa mtu tumempangia goli 4 kama nilivyokuambia. Yaani liwe jua liwe mvua lazima achezee goli 4.
Geita Gold hao.
Gold ta gold, liwe mvua liwe jua atachezea goli 4.
George Mpole huyu wa timu ya taifa sasa hivi anauwasha kule.
Mpole tunamjua mtoto wetu mwenyewe, hatupi tabu. Umeona eh? Hatupi tabu. Mtoto wetu mwenyewe kakulia kwetu, akaondoka kwetu, kaenda Geita. Kwa ni kijana wetu, hatupi tabu. Ndio maana nikakwambia kwamba 4 zipo.
Lakini maendeleo yake unayonaje?
Anafanya vizuri. Mtu apofanya vizuri lazima umwambie ukweli. Anafanya vizuri. Unajua unaweza kwa sehemu ikawa sehemu uliokuwa huna bahati nako. Akati akiwa kwetu hakuwa katika piki ya mafanikio kama alikuwa nayo Geita. Huwezi jua upepo ulikuwaje kwetu, kaondoka kwetu kaenda kwingine, upepo umekuwa mzuri kwake. Kwa hiyo nimsifie. Wasema mgema ukimsifia sana pombe ulitia maji. Kwa hiyo kwetu sisi niseme tu kwamba Mpole akakaze buti. Bado ana safari ndefu. Kwa mafanikio aliyoonyesha leo yasiishie tu kwa msimu huu mmoja. Aonyeshe kwamba ana kitu miguuni kwake, kwamba ana uwezo, Mungu amemjalia kipaji cha kucheza mpira, uwezo anao, basi akapambane, aonyeshe makubwa zaidi hapa.
Lakini asirizike na kile anachokifanya kwa sasa hivi kwamba bado ndo kamaliza, bado ana safari ndefu katika mpira. Wanatakiwa kidogo nao wajivunie, wafikie mafanikio aliyofikia angalau. Unajua sasa ukizungumza Tanzania wanakwambia role model nchi yetu ni Mbwana. Kwa basi na wenyewe pia Mbwana anaenda kuondoka katika umri wake, sio ukiangalia Mbwana anakaribia kwenda kustaafu kwa kiwango alichocheza sasa hizi na miaka aliyokuwa nayo. Kwa wakina Mbwana wengine akina nani? Ndio hao wanakuja akina Kevin John, akina Mpole na wengine, waonyeshe kwamba wana kitu, akina Kibu waonyeshe kwamba wana kitu, ili kesho kesho kutwa Tanzania tusipate kutaabika sana kwa mastreka wa kutumikia nchi yetu. Kwa wale ambao wanapata uwezo wa kuonyesha vipaji vyao, wanaitwa kwenye timu za taifa, basi waonyeshe kwamba wana kitu gani, na hii italeta chachu hata wale vingine vijana kujifunza. Wakiondoka hao tuna watu gani tena wengine? Ndio hiyo tunatakiwa tuangalie pia katika mpira wetu.
Na kurudisha kidogo hapo kwa Namungo Football Club, umesema kwamba mnakwenda kuwafunga katika uwanja wao wa nyumbani na ukasema huku kwenu kama waliwabahatisha hivi kutoka nao suluhu. Bwana, wewe una ujumbe gani kwa coach Julio?
Namheshimu mzee wangu Julio, namheshimu sana, lakini nimwambie tu kwamba siku zote ajue kwamba mkubwa ni mkubwa tu. Alitangulia kuona jua kaona. Namungo imekuja baada ya kwamba zamani ilikuwa Polisi Lindi ile. Umeona? Hizi timu zote nyingi zimetokea kwetu. Walikuwa Polisi Lindi, kama Dodoma walikuwa Polisi Dodoma, Biashara ilikuwa Polisi Mara. Kwa siku zote kwamba bwana alitangulia kuona jua kaona. Kwa ajiandae kifikra, tunakwenda Lindi. Tunakwenda Lindi. Nikwambie tu kwamba mshumaa hauwezi kuwaka kwenye upepo muda mrefu. Kwa ajiandae kisaikolojia. Mshumaa hauwezi kuwaka kwenye upepo muda mrefu. Ajiandae, kipigo kikubwa kinamsubiri.
Polisi Tanzania kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars mnawakilishwa na Metacha Boniface Mnata, si ndivyo eh? Kwenu ni fahari kiasi gani mnapoona kwamba mna mchezaji ambaye anaenda kwa analiwakilisha taifa?
Niseme kwamba kwetu ni fahari kubwa. Tunajivunia kwamba kuwepo kwake pale ni nembo ya polisi. Kwa ukiangalia ile list inayosemwa kwamba toka sehemu fulani toka sehemu fulani ni fahari kwetu. Na sisi tumpongeze kwa kwamba jitihada zake, uwezo wake anaonyesha kuanzia uwanja wa mazoezi kwa kuisaidia timu ndio kuna kumfanya aende kuitumikia nchi yake. Lakini mwambie tu kwamba anatakiwa apambane sana, akamchallenge kipa alokutana naye pale. Kwa asibweteke tu kwamba kuitwa. Kuitwa je, unacheza, lazima ukapambane na wale waliokuwa pale, kwamba umshawishi mwalimu kwamba panapokuwepo nafasi ya kuweza kucheza basi kaonyeshwa na kitu gani katika mikono yako. Hii ndio faida kwamba unakwenda kuisaidia nchi yako, na kwenda kwake timu ya taifa kwetu sisi tunafurahia kwa maana kwamba inaonekana kwamba jicho la makocha wanatupia macho mechi zetu, wanatupia macho timu nyingi za nchi yetu, kwa maana kwamba wao wameona Metacha anafaa na sisi tukasema Metacha hapana, anafaa zaidi. Ndio maana tunamwamini, tunampa milingoti mitatu aikae pale kuisaidia timu yetu, na tunamtakia kila laheri, asibweteke, aendelee kuitumikia nchi yake pale kupata nafasi kukaa katika milingoti mitatu, aonyeshe kwamba ana kitu gani, ili wale ambao walomuita wasijutie kumuita kwao.
Tukiangalia sasa hivi Polisi Tanzania kila timu inakuwa ina vinara. Kila mmoja anakwambia ukienda timu fulani utakutana na fulani na fulani, lakini kwa Polisi Tanzania tukiacha Metacha, tukiacha wakina Mekapo, kuna sasa hivi Okoyo, kuna wakina Kasim Haruna Tiote, lakini pia kuna kapteni Tarik Sefu Kiakala ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana. Tukija hapa kwa Kiakala kuna watu wanafika mbali zaidi, wanasema inawezekana msimu ujao pia msiwe naye. Wewe kwa hawa wachezaji labda unawazungumziaje, tukianza kwanza na kapteni?
Tariki anamaliza msimu wake wa pili akiwa kwetu. Kwa msimu wake unakwenda kuisha. Na mchezaji wa mpira wa miguu ni sasa na mpangaji wa nyumba ya kupanga. Leo yuko kwa Mtogole, kesho atakaa Buza, kesho atakaa Tegeta na kwingineko. Kupanga ni kuchagua. Yeye mwenyewe anaweza akaangalia katika maisha yake ya miaka miwili akiwa ndani ya Polisi Tanzania, aliishije na sisi, bado anatuhitaji kuendelea na sisi, yeye mwenyewe anaanza kuangalia hivyo. Lakini sisi kama Polisi Tanzania na nia thabiti ya uongozi, wale wote ambao wanaenda kumaliza mikataba yao akiwemo na Tariki, tunaangalia namna gani ya kwenda kuboresha mikataba yao, kuangalia namna gani tunaenda kuanza mazungumzo. Na bahati nzuri mazungumzo na baadhi ambao wanamaliza ameshaanza tayari, kwa maana kwamba tunataka tubakishe wa kwetu kwanza kabla hajatoka nje. Siku zote unaambiwa ukianza kumhubiri mzuri, unaanza kuhubiria dini akiwa ndani mwake, unaanza kwako wewe kuangalia uhitaji wako. Sadaka nzuri anza kutoa ndani kwako, sio kwako anakufa njaa unaenda kutoa kwa wengine. Kwa hiyo tunaanza kuangalia wale ambao ni tuseme ni wachezaji ambao ni viongozi kwetu, wachezaji ambao ni Vioo kwetu tunawamiliki vipi, tunaendelea vipi kubaki nao. Kwa tukiweza kufanikiwa kubaki na wale, hata maingizo mapya yatakuwa sio makubwa msimu ujao. Lakini kwenda kutengeneza timu upya itakufanya vile vile uhangaike sana kutengeneza kikosi chako cha kwanza. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba tuna watu ambao tuko nao muda mrefu, wamekaa miaka miwili, kuna watu ambao ndio msimu wao wa kwanza, kuna watu ambao wamekaa misimu mitatu, kuna watu wamekaa misimu minne sasa, umeona toka daraja ya kwanza, maana tuko nao. Wale wote tunatakiwa tuendelee kubaki nao. Kwa hiyo tukiweza kubaki nao wale wote, msimu ujao sisi kama nilivyokuambia, mpira unacheza kwenye njia zake, weka nicheze. Nikielekea pale pesa inakutana na fulani. Hii sio tuibubu. Mpira una falsafa yake. Kwa wale kina Tariki na wengineo wote tunataka tuendelee kubaki nao. Wakina Okoyo hawakuwepo vinara kwetu kabla ya kuja kwetu. Tumewakuta akiwa wako chini. Tukawachukua, wametengenezwa na mwalimu wetu, leo wanaonekana ni watu ambao wanaweza kufanya kitu. Ni watu wengi. Kasimu mfano. Kasimu sisi tumemchukua daraja la pili. Hamna mtu anaweza kuamini. Tumechukua katika mechi tulicheza na Sahare, kombe la shirikisho la Azam. Kwa tukamuona, alitusumbua sumbua, tukasema hapana, mtoto anatufaa. Na sisi ndio usajili wetu polisi. Watu tunabishana katika hoja, lakini ikifika misingi ya kuamua kwamba macho yameona viongozi nini, tunaomba mwalimu vipi pale ulionaje? Akituambia mimi pia nimeona vizuri, tunaambia okay, chukua. Saidi, mechi ya kombe la shirikisho la Azam tulikutana nao, japo tuliwafunga timu yao ya Sahare, lakini tukaona anatufaa tukamchukua.
Alosumbua kwenye nini?
Na vile vile kama mfano kumwangalia Saidi Zae naye tulimchukua katika mechi ya kombe la shirikisho la Azam. Tulimuona katika mchezo dhidi ya Ken Gold msimu huu, kombe la shirikisho. Alivyotusumbua na tukasema hapana, mtoto ana kitu miguuni mwake.
Bwana Hassan Juma, maliza na chochote kwa washabiki wa Polisi Tanzania.
Niwaambie kwamba tunakwenda kwa Paraha Lindi na Dar es Salaam. Tuna mechi hizi mbili. Alafu tunarudi nyumbani. Nyumbani tunarudi tarehe 25. Tarehe 25 ni waombe wasikae kwenye ma TV, waje uwanjani tuagane. Ndio mechi ya mwisho ya msimu. Tunakwenda katika uwanja wetu wa ushirika, uwanja ambao tumetumia kwa 95% mechi zetu zote za msimu huu. Walikuwa na malalamiko yao msimu uliopita kwamba tunawakimbiaga Moshi, lakini msimu huu haikuwa hivyo. Mechi zote zote tumecheza pale nyumbani. Kwa mechi ya nyumbani ni waombe ambao tunaenda kucheza na Geita waje kwa wingi, msibaki nyumbani. Mtu anaenda kuchezea goli zisizopungua 4. Kwa waje kwa wingi. Ni kipindi ambacho tunaenda kuagana, tunakwenda kupeana cheers, tunakwenda kupiga selfie za kutosha, tunakwenda kutosi, mbege itanyweka hadharani siku hiyo. Hakuna kubaki nyumbani. Na nyinyi pia tunawakaribisha watu wa Mpenja TV, mje pale Kilimanjaro tuagane. Mmekuwa watu wetu wa karibu, mmekuwa mkitupa support sana Polisi Tanzania, mmekuwa sehemu ya mhimili wa Polisi Tanzania katika msimu huu. Kwa hiyo niwakaribishe mje kwa wingi, mje muone burudani ya kuagana, tupeane cheers, tule kande kwa kwenda mbele, ndo msosi wetu mkubwa. Kwa hakuna kukata tamaa, ni mwendo mdundo, mechi yetu ya mwisho ya msimu pale nyumbani. Lakini wale mashabiki wanatunga mkono kwa Lindi na Dar es Salaam, nihakikishie tu kwamba wale wa Lindi waje kwa wingi, tunaenda kumpiga Namungo. Lakini wale wa Dar es Salaam kama jamaa atakuwa amechukua ubingwa, basi niwaambie tu kwamba sherehe ya ubingwa tunaenda kuitia doa kidogo. Kwa
Yanga.
huyo huyo unasema wewe, wewe ushaona gongo na nyoka hadharani? Kama gongo yenyewe ya hadharani, sasa tukutane kwa Mkapa. Tunaenda kumwadhiri mtu kama atakuja na matokeo yao kwamba wao mabingwa wategemee kwamba watapata ushindi mbele yetu, basi siku inaenda kuwa tofauti. Ni siku tofauti kwa maana kwamba tunakwenda kutia shubira. Tuwezi kukaa kama atakuwa amechukua ubingwa tujipange tuwapige makofi afu na watufunge. Hiyo haiwezekani. Tutakwenda kuharibu sherehe yao kwamba tutawapigia makofi sawa, lakini na sisi pia lazima tuharibu shughuli yao, tupige makofi yetu tuende bure. Lazima tuwafunge na wenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia tunataka pointi 10, tukikosa 10 tupate 12.
Shukrani sana.
12 na lazima afungwe.
Asante sana.
Asante sana.
Haya ni msemaji wa Polisi Tanzania huyo Hassan Juma, tukiweza kuzungumza naye mwenendo wa timu, lakini pia maandalizi kuelekea michezo ambayo itaendelea ya Ligi Kuu NBC. Wamebakisha michezo minne na hapa siku za usoni wana mchezo dhidi ya Namungo Football Club wauaji wa kusuni Na hapa siku za usoni wana mchezo dhidi ya Namungo Football Club wauaji wa Kusini, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Ilulu Lindi mjini tarehe 16 mwezi huu wa 6 mwaka 2022. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bon. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya, lakini pia mashine aina ya XCMG. Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.